من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba kama kawaida inatuhusia sote kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na la taqwa Allah ni kama jinsi Qur'ani tukufu ilivyoeleza kwenye aya chungu mzima, kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowanadia waumini kisha huja amri ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Baada la wasia hili la ucha Mungu ambao tunatakiwa sote tuwe wacha Mungu, vile vile pana amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuamrisha watu warudi kwake, watu watubu kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, watubu ila Allahi jami'an, tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote. Kwa maana watu wote wamepewa amri na Allah Tabaraka wa Taala warudi kwake, na kurudi kwake ni kutaka toba kwa maasia, kwa sababu tumechefuka sote kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na chenye kusafisha uchafu wa maasia ni mtu kuvaa nguo ya toba na kuisafisha kwa ibada, kwani mwanadamu huchefuka na kusafika kwake ni kuwa mtiifu kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo la toba ni maazimio ya nguvu ya wewe kutorudi kwenye lile ulilolitenda, ikiwa unalijua kwamba kuwa ni kosa. Na moja kati ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwenye makosa ni hili kosa ambalo ndiyo unwani ya khutba yetu ya leo katika mambo ya kumsababisha mtu kuingia motoni. Khutba yetu ya leo tunazungumza kuhusu kosa la aklu riba, kosa la kula riba, ambao huu ni ugonjwa katika magonjwa ambayo yako katika mujtama, ambao ugonjwa huu si yoyote aliyeepukika kama jinsi ambavyo itadhihiri katika nasi, kama mfano wa uhasidi. Uhasidi, vitabu vinazungumza watoto wa Adamu wote ni mahasidi, watoto wa Adam wote ni mahasidi, watoto wa Adamu ni kina sisi, kwa hivyo ina maana sote mahasidi, isipokuwa pana hasad na hasidi ambaye hasadi yake ni mahmud. Pana na hasad na ule ambaye ni hasidi, ile hasad ikawa ni madhmum. Hasada ambao ni mahmud, kuna hasadun mahmudun wa hasadun madhmumun. Hasada ambayo ni madhmum ni ile ambayo iko sana kwetu sisi, ya mtu kutamani alichonacho mwenzake kimuondokee. Hii ndiyo hasadi iliyochacha sana, mtu kutamani alichonacho mwenzake kimuondokee. Ndipo ukaona hasad hii kwetu sisi Waislamu iko sana sana sana, madrasani, misikitini, mabarazani, mabarabarani, kila mmoja huwa hafurahi kumuona mwenzake na neema, na kila ukimuona mwenzako na neema, furaha yako ni ile neema imuondokee.
Lakini hasadun mahmudun ni mtu aloneemeshwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, na wewe ukaitamani ile neema kwa kumuomba Mungu, nineemeshe kama ulivyoneemesha, ili mfanye kama anavyofanya ama zaidi kushinda anavyofanya. Hii ni hasad ambayo ni mahmud. Na Qur'ani tukufu amri yake inasema, nyinyi munapowaona wenzenu na neema msiwahusudu, iwaondokee ile neema, wasalullaha min fadlihi, na nyinyi pia muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Fadhila za Mungu ni nyingi, ule aliyepewa na Mungu, na wewe muombe Mungu akupe kama alivyokupa, ufanye kama anavyofanya ama zaidi kuliko vile anavyofanya. Sasa utaona kwamba kwa hii hasad haikumwepuka mtu. Kitu riba ndio ugonjwa wa mujtama ambaye ni mchache, ni wachache walosalimika na ugonjwa huu. Kwa hivyo kila Muislamu afaa ajue ya kwamba jambo la riba ni katika yale mambo ambao ajmaa almuslimuna ala man'ihi, Waislamu wamefanya ijma'i juu ya kuzuia kwake, kwamba kuwa jambo la riba ni ijma'i ya wanavyoni kwamba kuwa riba ni haramu. Na nikizungumza kitu kinachoitwa ijma'i, kila msomi ama kila mwanafunzi ajua ijma'i ni nini. Yahisabika ni moja kati ya masadiru tashri', ni moja kati ya misingi ya kuweka sharia ya dini. Kwa hivyo wamefanya ijma'i wanavyoni juu ya uharamu wa riba. Hivyo hivyo amepokea asiyekuwa mmoja ijma'i juu ya huu haramu wake, yani kwa kuwa ni mkusanyiko wa wanavyoni kwamba kwa kitu kinachoitwa riba ni haramu. Upulike sana mlango. Na sharia yetu ya Kiislamu yashuhudia kwamba kullu haramin falwasilatu ilayhi mithlu, kila jambo la haramu wasila wa kukupeleka kwenye la haramu nalo pia ni haramu. Yani na maana lililoharamishwa, barabara ya kukufikisha kwenye la haramu pia ile barabara huwa imeharamishwa katika masala ambao ni mukarrara katika ilmu al-usul. Wasema wanavyoni, lianna ma afdha ila alharami haramu, lile lenye kukupelekea kwenye haramu basi na ile njia pia huwa ni haramu. Kama anna ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, kama ambavyo ambalo halitimii kwa yani ma la yatimu alwajib, jambo ambalo halitimii la wajibu isipokuwa kutimia kwa wajibu mpaka uishike njia hiyo ama ulishike jambo hilo, basi ile njia ya kukufikisha kwenye wajibu na ile njia pia huwa ni wajibu. Mfano, Mwenyezi Mungu kuharamisha zina, ameharamisha barabara za kukufikisha kwenye zina. Na kaida mukarrara ni kuwa idha naha shari'u amran sadda turuqul muwassil ilaiha, sharia au mwenye kuweka sharia akikataza jambo huziziba na kuzikataza barabara zote zenye kukufikisha kwenye lile jambo. Angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema wala taqrabu zina, na akusema wala taznu, musizini, asema musikurubie zina, kwa sababu yajulikana mtu hazini tu ala tul, si moja kwa moja mtu hutoka kwenda kazini, lakini pana zile ambazo ni muqaddimat, muqaddimatu zina, uchangulizi mdogo mdogo mpaka ufikie kwenye zina. Sasa zile barabara wasila zile zinatoa hukumu ya tendo. Wanavyoni wa sharia wanasema alwasailu laha hukmu almaqasid, zile wasila barabara zile hupewa hukmu alile ulilolikusudia. Ukila shibe ili uchemke umchangamkie mwanamke wa haramu, hata kule kula kwako huwa ni haramu. Ukila ili uchangamkie ibada, kule kula kwako huwa ni nini? Huwa ni thawabu. Wasila hupewa hukmu ya makusudio. Ndipo Mwenyezi Mungu akikataza jambo, na zile barabara za kukufikisha kwenye lile jambo zote huharamishwa. Mshairi asema katika suala la zina, kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari walmar'u ma dama dha ainin yuqallibuha fi a'yuni al-ghaib mawqufun ala al-khatari Yasurru muqlatuhu ma dharra muhjatuhu la marhaban bisururin jaa bidharari. Asema kullu lhawadithi, kila matokeo, kila lenye kutokea, mabdaha minan nadhari, uanzilishi wake huanza kwa mtu kutazama. Wa mu'dhamu nari, na moto mkali, mabdaha min mustasghari sharar, moto mkali huanza kwa tete ndogo ndogo. Na mwanadamu maadamu ana macho anayoyageuza kuangalia mambo ya starehe, mwanadamu huu amesimama kwenye hatari. Litafurahika jito lake lenye kundhuru moyo wake, na desturi haifai mtu kufurahikia uzuri uwechao madhara. Angalia hapa muqaddimat, hawadith zote zimeanza kwa nadhar. Na wewe utantazama mwanamke, umsalimu mwanamke, umpe ahadi mwanamke, uende naye faragha, hatimaye ndiyo tendo lipatikane. Sasa yote haya kuanzia kuzungumza, kutazama, ahadi, kukutana, zote inapewa hukumu ya kusudio lile tendo. Ndiyo kaida ambayo imekaririwa na sharia. Haya ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Sasa na riba, kuharamishwa kwake, zimeharamishwa barabara zote za kukufikisha kwenye riba. Shekhe mmoja alotuzidi kielimu aliwahi katika muhadhara wake katika mlango wa riba, ambao hata kina Sayyidina Ali radhiallahu anhu wasema kwamba kwa mlango wa riba ni katika milango mizito migumu, ambaye si yoyote ambaye hakuingia katika mkondo huo wa riba, asema. Lakini katika kuulizwa huyu shekhe, lilitoka suala moja kwa moja la mtu kufanya kazi benki, lakini billahi haikutoka ile jawabu ya moja kwa moja kuhusu haramu, na takriban benki zote muamala wake ni muamala wa riba, illa qalilan. Na hiyo illa qalilan ni ule udhahiri tuliopewa kwa kuambiwa benki hii na hii hakuna riba, sisi tukashika hakuna riba. Lakini walofanya uchunguzi pia wakaona harufu harufu ama riba kwa ukamilifu iko. Kwa hivyo ni wachache walosalimika na suala hili la riba. Sasa je, barabara ya kukufikisha ili ule riba la kufanya kazi benki? Ukifanya kazi benki na benki muamala wake ni wa riba, hapo hakuna kusema tutasema kwa sababu ya kufurahisha wenye Mombasa, kwa sababu kila ukitafuta usahali kwenye sharia ili wenzako eti wafurahi, ujue kwamba kuwa wamuudhi Mwenyezi Mungu. Idhan ni haramu kufanya kazi benki, hakuna uhalali wa kufanya kazi benki, hususan ikiwa benki tayari yajulikana wazi kwamba kuwa muamala wake ni muamala wa riba, kama jinsi mutakavyoona katika nasi aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyothubutu katika sahihi mbili kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir asema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie asema hivi Mtume, innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, wal harama bayyinun, na haramu iko wazi. Ndugu zangu, halali iko wazi na haramu iko wazi, kwa sababu sisi tukisema hakuna uwazi juu ya hayo tutatuhumu risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka katika dunia hii isipokuwa baada ya kuchangaza huwezi kutofautisha usiku na mchana kulingamana na uwazi aliyoweka sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hatuwezi kuituhumu sharia ya mtume wetu. Ameondoka hana lawama, mambo yote yako wazi, halali iko wazi, haramu iko wazi. Ni wewe kutaka cha halali na kazi ya halali na harakati za halali ufanye upate thawabu, ama uiamulie kutaka ya haramu ufaidike zaidi kuliko kufaidika kwa kile ambacho ni cha halali. Na hii ni kaida, la haramu ndilo lenye soko, la haramu ndilo lenye soko, na biashara ya haramu ndiyo inaonali sana kwa mtu. Ndipo ukaona kwenye biashara ya kuleta mapato mwanadamu huangalia mapato tu, Haangalii ukubwa wa dhambi ya kile anachokipata. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Angalia katika hii swala wanakuuliza kuhusu pombe na kamari, waambie kul fihima ithmun kabir, kwenye mawili hayo pana madhambi makubwa, lakini wa manafi'un linnas, pana manufaa kwa watu. Kweli ukiangalia vitabu vya tafsiri kwenye suala la pombe, mpaka jamaa walikuwa wakienda Sham wakilitukua pombe kwa wingi kwa bei nafuu, wakija Madina wakiliuza kwa bei kubwa, wakistafidi kweli kweli. Hapo mwanadamu kaangalia faida, hakuangalia ukubwa wa madhambi. Lakini Mungu asema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, dhambi zake ni kubwa zaidi kuliko manufaa yake. Lakini mwanadamu huangalia manufaa. Ndipo ukaona suala la drugs halimaliziki. Kwa nini? Manufaa yake ni makubwa kabisa. Uko tayari mtu kuua, uko tayari mtu kupoteza roho ya mtu, lakini tu biashara iendelee kama kawaida. Na kama ninavyowaambia ndugu zangu katika imani, suala la kutupwa hili la muhadirati kwenye kwa maloleto Waislamu kwamba kwa nyinyi lishughulikieni, sisi hatuna haki ya kulishughulikia. Sisi tuna haki ya kusema mambo yamalizike. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuwezi kuzuia hilo, hatuwezi kuzuia hilo. Serikali ndio inaweza. Kwa hivyo iziwie ikiwa inataka, haitaki iendeshe biashara yao ya haramu, kwa sababu inajulikana masala ya muhadirati ni serikali. Sasa kisha ufanya tu kwamba kwa Waislamu washirikiane na sisi, hapana, hatutaki. Tunataka kufanya ibada zetu. Maanake kushirikiana na nyinyi, hata tukimwambia uleni dila mkubwa, humfanyi lolote, bali wewe utakwenda kumwambia aliyekuja kuniambia ni ule khatibu matata, mimi siku ya pili nchinjwe, we sitaki. Nyinyi wenyewe serikali isimame, iondoshe munkar kama huu, iachane na biashara kama hii, ili raia wake wapate kusalimika. Lakini urongo urongo na matata matata na unafiki unafiki mwingi, hayo hatuyataki kabisa. Lakini mwanadamu anashika ya manufaa. Ndipo ukaona, amini na Mungu ni shahidi yetu ya kwamba vifo ambavyo vimetokea kwa watoto wetu ambao walikuwa wamesimama kidete kuzuia swala kama hili, usiwe na shaka kwamba kuwa walikuweko Waislamu ambao ndio wanaodili na hii shughuli, wakawa ndio sababu ya vifo vya wenzetu. Kwa nini? Kwa sababu mtu angalia, mimi manufaa, nataka manufaa tu. Kwa hivyo kukatishiwa manufaa yangu japokuwa ni mambo ya haramu, afadhali mimi nipoteze roho za watu. Ikhwatal iman, halali iko wazi na haramu iko wazi. Baina ya halali na haramu pana mambo ya shakashaka. Sikilizeni vizuri sana. Haya mambo ya shakashaka kwenye riwaya nyingine usema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawajui. Lakini hapa barabara ya kutoka Mtume asema famanittaqa shubuhati, yoyote mwenye kujiepusha na shaka akaata mambo ya shakashaka, faqad istabraa lidinihi wa irdhi, amechakasika mtu huyo, kuchakasika na dini yake na heshima yake. Wewe ukiata hata ya shaka, heshima yako itabaki pale pale, na vile vile dini yako itachakasika, kwa sababu kila unalolifanya itakuwa yakini imeghilibu ile shaka. Shaka haikughilibu yakini. Faqad istabraa lidinihi wa irdhi. Lakini Mtume asema waman waqaa fi shubuhati, mwenye kuingia katika shubha, mambo ya shaka, waqaa fil haram, ataingia katika nini? Ataingia katika haramu. Akapigwa mfano kama mfano wa mtunga kutunga mbuzi wake ama ng'ombe wake pambizoni mwa shamba la mtu, akawa shaka yake ni mbuzi ama ng'ombe asije akaingia kwenye shamba la mtu kuharibu mimea watu. Ndipo kisha Mtume kahitimisha maneno yake kusema hivi: jueni na kufahamu kwamba kila mfalme ana mipaka yake, na ni mfalme gani, mtawala gani alokubali kuingiliwa katika mipaka yake. Vita vyote vilioko katika dunia kwa sababu gani? Ni kwa sababu chache, ni jeshi la nchi fulani limekeuka mpaka kwa kuingia ardhi ya mtu fulani, japokuwa kwa kilomita ndogo tu, wallahi kukamwagika damu, akafa mwenye kufa, akajuruhiwa mwenye kujeruhiwa. Hata la jeshi kwa jeshi. Hapa tu mimi na wewe, ni wangapi sisi twapata stori zao wamekula mapanga?
Kwa hapa na pande za kwetu ndio mapanga huwa yakitumika sana, na mtu pengine ni mmoja katika kutimba msingi wake ameenda hatua moja ama hatua mbili kwenye ardhi ya mwenzake. Ule akaja akamwambia, bwana, mpaka wangu umekoma hapa, mbona umeingia kwenye mpaka wangu? Wallahi, kukisipofanywa haraka kusilihishwa na mwenye ploti, mmoja atakwenda kufukiwa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anachunga mipaka yake. Sasa ikiwa sisi wanadamu twajua kila mfalme anachunga mpaka wake, pana na mfalme wa wafalme ambaye ni Rabbul Alamin. Ikiwa mfalme wa wafalme Rabbul Alamin, yeye ni haki zaidi kuiwekea ulinzi mkali mipaka yake. Ni ipi mipaka ya Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hakika kila mfalme ana mipaka yake, wa inna himallahi maharimuhu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha. Ukifanya jambo ambalo Mungu kaliharamisha, umekeuka mpaka wake. Waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsahu, kushachangazwa shekhe. Na mwenye kukeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu ameidhulumu nafsi yake, kama vile inavyochangaza watawala wetu. Ukiingia kwenye mpaka wangu ujue umechangaza vita, na Mungu kavitangaza hivyo vita. Mwenye kukeuka mipaka amejidhulumu. Ina maana kujidhulumu, utajidhulumu mwenyewe, yatakokufika shekhe ni makubwa sana. Kwa hivyo, wa inna himallahi maharimu wa inna fil jasadi mudgha, kwenye mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Idha saluhat, kikichengea, saluha aljasadu kullu, mwili wa mwanadamu wote umechengea. Wewe ukitaka kumuona mtu amechengea ni nzuri wa maneno na vitendo, jua kwamba kuwa umechengea moyo wake. Lakini kipande cha nyama hiki kikiharibika, mwili wote umeharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, jueni na kufahamu ni moyo. Moyo wa mwanadamu ukichengea, mwanadamu nzima amechengea. Moyo wa mwanadamu ukiharibika, mwanadamu nzima ameharibika. Sasa tukiangalia mijitu ambao tabia zao ni mbovu, jua nyoyo zao ni mbovu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, usiingie katika shubha ili usishopoke katika mambo ya haramu. Na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayahalalisha ni biashara. Mwenyezi Mungu kahalalisha biashara. Wa inna mimma harrama Allahu arriba, na katika aliloliharamisha Mwenyezi Mungu ni riba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema arriba 73 baban, riba ni milango 73. Riba ni milango mingapi? 73. Aisaruha, ule mlango ambao ni mwepesi sana, yani ina maana kwamba kwa hisabu mafungu 73 na riba ya riba, lile ambalo lepesi lifanye la 73, dhambi zake an yankiha rajulu ummahu, ni mtu kumuingilia mamake. Yani ikiwa hili ni la mwisho, yani dhambi za kula riba kwenye milango 73, lile ambalo lepesi ni mtu kumlala mamake. Shekhe, wasemaje ukila ile riba ehe? Riba ehe ni kama wale matajiri wa hapa hapa Mombasa na baadhi ya Waislamu hapa hapa Mombasa wanaoenda kwa mameneja wa benki kusema kwamba sisi tunatoa pesa zetu zote kwa hii benki. Meneja ni lazima atashtuka, kwa sababu ni mashindano siku hizi, kila mmoja ataka apate wateja wengi. Kwa nini? Hapana, kwa sababu benki yenu riba ni kidogo, ile faida ndogo sana, akikusudia faida ya riba. Home Muislamu, ikiwa Muislamu ndiye ngome, fama asal bakau idha man hadda arkanu, jengo libaki vipi ikiwa nguzo tayari zishavunjika? Haliwezi kubaki jengo ikiwa nguzo zimevunjika. Sasa ikiwa Muislamu huenda kumtaradhilia meneja ya kwamba ntazitoa pesa kwa sababu faida ni ndogo ama riba yenu ni kidogo, basi aanze kukubembeleza, hapana hapana, wata baada ya mwezi huu tutaangalia, tutaangalia, uziache. Kwa hivyo ndipo ukaona kuna Waislamu ikhwatal imani ya kwamba wanasomesha dini, wanasomesha dunia, wanawatafutia makazi watoto wao, wanafanya kila la kufanya, na ni faida tu, rasilimali imebaki pale pale. Wao wanachangamkia maisha ya dunia kwa riba tu, ile ya halali ambayo ndio rasilimali hajagusa hata ndururu moja. Lakini sitosema mimi, tumwate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia nini kuhusu tatizo kama hili. Kwenye riwaya nyingine inasema riba ina sehemu ya madhambi 70 tu, lakini lile ambalo ni lepesi Ni mtu kumuingilia mamake, na hakuna katika tarehe ya dunia ya mtu kujaribu kumuingilia mamake, Allahumma isipokuwa mlevi. Mlevi akifanana na nyani, wasemaje hapo? Kwa sababu nyani ndiye achegui. Nyani aweza kumuingilia mamake, sigumu kabisa hiyo kwa nyani. Na mwanadamu ikiwa tayari akili zimemuondoka, wallahi hilo pia si jambo zito, kwa sababu katika taarifa tunazozipata kwenye nchi yetu hii, wangapi huingilia binti zao, ni wangapi huingilia mama zao, ni wangapi. Moja tu la kustajabisha, mama ameudhiana na mume hapa hapa, sitaji kijiji gani. Katika kuudhiana pana mtoto shekhe hajafikisha hata miezi 9, hajafikisha miezi 9. Wewe piga dira, mtoto wa kike miezi 9 utamsawazisha vipi? Ni mtoto wa kiasi gani? Baba huyu kwa kuona umenikorofisha, sasa ataka kurevenge yeye kumuudhi mama, na mtoto yeye ameatiwa mfanyikazi. Basi alirudi kinyume, akamtukua ule mtoto, akaenda akalala na akampasua pande mbili, akamuua. Wapi? Kenya hii mbovu. Sema kwamba kwa mifano ipigiwe pahala pengine, Kenya hii na mangapi na mangapi na mangapi. Sasa shekhe, kulala mama yaweza ikawa sahali kabisa kwa baadhi ya watu, bora tu wakeuke mpaka kutaka manufaa kwa jambo ambalo ni la haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yati ala nnasi zamanun, zitawajilia watu zama, yaakuluna fihi riba, watu watakuwa wakila riba. Na la Mtume sallallahu alaihi wasallam halianguki ndugu zanguni. Zitawajilia watu zama, watu watakuwa wakila riba. Maswahaba wakamuuliza Mtume, annasu kulluhum, watu wote watakuwa wakila riba? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yaakulhu minhu nalahu min ghubarihi, yule ambaye hatakula kikamilifu atapata vumbi lake. Ndugu zanguni, mumeipata hii picture? Vijana wenzangu, mumeipata hii picture? Na mimi sasa naweza kujitoa kwamba kuwa si mwenzenu tena, kwa sababu ni mzee sasa, mzee wenu sasa. Mumeipata hii picture? Picture hii nataka muikundue kwa kila upande, ya kuwa ukiweko katika dunia hii, ukiweko katika ardhi hii, wapi utasalimika na ambalo haliitwi kosa, kwenye kukusudia ama kutokukusudia. Ndipo ukitaka kuifanya dini kwa ghuluu, ukeuka mipaka katika kuiandama dini na kulazimisha watu ghuluu katika dini, pana mambo yatakuponyoka, kwa sababu pana mambo yanatakiwa kwako. Mfano hisabu, wataka kujiepusha na riba, nipe barabara na mimi nikufuate. Huwezi, utaagiza mali nje, yataingia poti. Niambie, utayatoaje? Utayatoa kiswahaba? Utayatoa kikenya kilevi? Kutoa kikenya lazima utafanya nini? Mdogo mdogo lazima zitatembea. Hayo ndio hayo, ndugu yangu. Ukisema kwamba kuwa ni hodari, ni mtu wa Mungu, ni mtu watu wote wana makosa, wewe uko katika gari umeshika steering umepeleka barabarani, utaulizwa swala, ulilipataje? Lazima ulilinunua huko kwenye kununua. Na katika kulinunua kwako wewe, kama hukulitoa poti, kuna aliyelitoa poti, alilitoaje? Vumbi umelipata, hukulipata? Ya akhi, alkamalu lillah. Ndipo pale ambapo wakati mwingine mnatupeleka kwenye spidi zile hai kabisa, kwa sababu ya kutokuelewa kwa vijana. Hukula kikamilifu, riba umeipata. Sasa ukiwa unataka kufanya tahiran, ulotahirishwa na mai alladhi nazala minas samaa, nishati wewe shughuli zako zote ziwe kwa mguu kwenda, utaweza kukamilisha mambo yako yote, na wewe wapiga mguu peke yako, hutaki kupanda gari kwa sababu utapatapata vumbi la riba. Ukikosa kwa hapo utaingia supermarket. Ikiwa ungii hapo utaenda sokoni. Huna njia ndugu yangu. Lidhalika tufanyeje? Tuseme tusimameni kwa uchamungu kwa kiasi alichotuwezesha kucha Mungu. Pale ambapo haukufikia mkono wa kucha Mungu, tumwambie rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Basi ndiyo sharia yetu algharra.
Sio ikiwa hivi sasa, manake kuna kitu kinaitwa khafu dhararain na tabu ya baadhi ya maduati wale ambao hujifanya na misimamo mikali, hawaigawanyi sharia kwa utaratibu wa usomi. Billahi, mimi nasema hivyo ya kwamba ikiwa mtu hataka kukaa na mimi, tukae kwa utaratibu wa usomi, ili usomi ndio uliotuamua. Usomi unasema idha taaradha mafsadatani ru'iya a'dhamuhuma dhararan birtikabi akhafihima, yanapogongana mafsadi mawili kwenye maisha yetu, lazima tutakwenda kupambana na mambo ambayo mawili yote ya ufisadi, hupati jema la kuondosha la ufisadi. Je, sharia ikatuacha? Sharia haikutuacha. Ma faratna fil kitabi min shay, hatukuata chochote sisi katika Qur'ani. Sasa ikiwa haya yote ya uharibifu, na nataka niondoshe haya, na la uharibifu huondoshwa kwa jema, wa atbi'il hasana wa atbi'i sayyi'ata alhasana, sio ilivyo jamani? Ovu ukilifanya ufuatishe kwa nini? Kwa jema, ili lile ovu liliondoke. Sasa yote maovu, hakuna jema la kuondosha ovu. Wallahi, ndiyo hiyo sharia ikatupa hapo, ni daf'ul mafsadatain. Utaangalia kwenye mawili ya dhara, ni lipi ambalo ni lepesi, ndiyo ufuate hiyo barabara. Mfano, umeshikwa hivi sasa na mapai wetu ndaa, wakikushika hivi sasa hukubeba kichambulisho tu na si katiba ya wewe kuzunguka na kichambulisho. Zunguka zunguka na kichambulisho tu, kitakuwa kama tambuu kisha. Na hapo hapo kisha ukikitoa kimekuwa hakionekani hati, sura zimechekechea chekechea kama rohani. Yeye polisi kwamba na hii sura ya nani? Na hii nani, hii sio wewe. Wewe unaonekana gaidi, kwa sababu huwezi kupata salama kwa askari wa Kenya. Tena nakwambia huwezi kupata salama kwa askari wa Kenya, hususan ikiwa ni askari aliyoko kwenye boma letu la Uislamu, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu. Sisemi ni wote, lakini ukipata Muislamu ndio hatari zaidi. Sasa akwambie lete kitambulisho, umwambie sina mimi, nimekiacha, nimekisahau nyumbani. Hapana, utaenda. Na akikwambia utaenda, polisi wa Kenya, shekhe, utaenda, utaenda. Hakuna huendi, huendi. Ukimpa dogodogo, ukimpa kidogo atakwambia mzee, atacheka mzee, tutaonana kesho. Hai, hamuli mshahara nyinyi jamani. Sasa shika moja la hivi sasa, useme ni haramu, lakini sina budi jamani, huyo atakwenda kunilaza kweli. Shika hizi 50 basi niachilie. Na useme sikope wana, sisi Waislamu wana tumekatazwa hongo bwana, wewe namna gani bwana, sisi watu wenye simama mkali. Sasa sisi katika shababu tulioko Mombasa takwenda kunukamane shimo la teva, yeye ataka kujua wewe nani wa nani. Lakini sasa wewe jiulize, je, kwenye kona hii sema Uislamu wangu umetaka mimi mpite kwa barabara gani? Usiangalie wewe msimamo wako, au usiangalie wewe hamasa zako. Hamasa zako hazifiki popote, utapigwa mbao mbili tatu na buti mbili tatu, kisha utatupwa shimo la tewa kuishi. Yeye hadhuriki kitu chochote. Sisi tunataka tusikhalifu sheria katika. Unachukua mfano, mambo ni mengi haya, nataka muhadhara shekhe. Umewaendesha gari watu 12 katika Nissan yako, matatu yako ya kizaazaa, aruke barabara mtu hatua 5 na uko 100. Sasa amua mawili, ndio hiyo mambo ya mafsadateni, kujitokeza mawili ya ufisadi, huna cha kuondosha. Sasa hao ni ufisadi mawili, mambo mawili mabaya hao. Baya la kwanza ni upige emergency ile, upinduke ufe wewe na umma wote, ummata Muhammad. Ama useme wacha nitoe kafara huu mmoja niokoe watu 11, ambalo hali jambo lipi? Semeni nyinyi wenyewe, ambalo hali jambo. Lala na mmoja, sharia ya traffic. Alaysa kadhalik? Lala na mmoja, okoa umma. Lakini useme kwamba kwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, shekhe, tavunda watu menyo na utaua watu. Nenda naye, nenda naye ule mmoja, masala kuishi loko. Hiyo ndio akhafu dhararain. Pengine muona kwamba kwa mazito nimesema hivyo ndugu zanguni. Aliingia mbedui katika Masjidul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, na mbedui kuwa ni mbedui, alipoingia hakujali umma, alitoa uchi wake akawa hukojoa katikati mwa msikiti na watu wanatazama. Na ni hiki ni kisa ambacho ni thabita. Mtume sallallahu alaihi wasallam uko hapo, maswahaba walipomuona mbedui wakojoa, Wakaona kwa nini huku kojoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waliinuka kwa hasira, lengo kumpatiliza, kumuonya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, la tazramuhu la taqta'u baulahu, musikate mikojo yake. Ina maana gani? Ina maana muacheni akojoe, ndivyo sivyo? Maana msinkatie mikojo yake ni kwa kuwaendelee mpaka ikatike amalize mwenyewe. Kumbe Mtume ashagawanya mambo kisheria, kwa sababu Mtume alikuwa akiona mbali. Sisi leo wafuasi wa Mtume huona hatua mbili tu, ndipo haya mambo yakaharibika sana katika mujtamai wetu. Kumbe Mtume pale ashagawanya mawili ya kwamba la huyu mbedui mimi kumpa ruhusa akojoe litakuwa ni sahali sana, la kuwa mikojo yake ni hii iko pahala pamoja, ni kuimiminia ndoo ya maji na jisi imemalizika. Lakini nikiwaacha maaskari wangu maswahaba wangu wantoe msikitini, toa toa, huyu anasimama, huyu mnafiki, huyu nini, ambo fuateni Mtume. Kama nilivyohata maaskari maswahaba, wewe kijana ni askari shupavu kumshinda askari sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama niliwaacha wangalimpepeta kikweli, wewe wako juu msikitini. Na mbedui angefanya ubedui wake upi? Mawili. Ile kushtukia upigwa mingumi, angestopisha mkojo ikakatika, haingeisha, ingekuwa sababu ya maradhi ya maisha yake. Ima sasa ikawa hakuna break kwenye kukojoa kwake, ama ikende ikasababisha mambo mengine kwenye figo zake na mambo mengine huko ya ndani. Mtume kaliwaza hili. La pili, jamani, huu ni mbedui, kama hakutishika kusimama mbele ya watu kutoa uchi wake shekhe na akakojoa, atatishika kuona grupu la maswahaba wataka kumpiga kukimbia? Haya, wasemaje hukimbia na msikitini? Itakuwa ni hivi shekhe, paka marashi paka marashi paka marashi, msikiti nzima angeliuchia mikojo. Naambieni, angalia Mtume twanshinda sisi, la kuondosha najisi pahala pamoja na kupiga deki msikiti nzima mpaka kucha zake, lipi ambalo litakuwa ni zito zaidi? Zito zaidi ni lile la kupiga deki msikiti mzima. Mtume karuhusu akojoe ili tusafishe msikiti pahala pamoja. Huu ni mlango jamanini, uko lidhalika. Yaoana vipi haya niliyoyasema na mlango wa riba tulonao? Yaoana hivi: umeenda pahala huna budi mpaka riba, huna budi. Na hapa wiki iliyopita tulikuweko kwenye bahthi na mwenzangu katika kuangalia mlango huu wa riba. Wallahi alazim, baadhi ya wanavyoni wanasema ni isitoke pumzi kabisa isipokuwa kwa lisilokuwa na budi, ndugu yangu. Maana mwanadamu alivyo, ukimpa pumzi ya kwamba kwa hapa kuna wasiwasi waweza tu, maadamu nia yako ina malama, ni hatari pia waweza kufunguliwa mlango nini, mlango wa riba, watu wakawa huufanya bila nini, bila kuogopa. Lidhalika, lakini ukifikia dharuratul quswa, huna namna, huna namna, huna namna isipokuwa ule riba, basi hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhukumu kwa nia yako. Kama polisi kutaka hongo, umpe hongo, ikiwa ni akhafu dhararain kuliko kukataa, basi ende akakuweke ndani na akuchese na akupoteze nyakati chungu mzima. Huu ni mlango ndugu zanguni katika imani, uko katika sharia. Toi, Mtume SAW sallam alipokasema asokula riba kikamilifu basi hakoswi na vumbi lake. Kisha akasema ma ahadun, hakuna hata mmoja, akthara min riba, alokithirisha kula riba, illa kanat aqibatu amrihi ila qulla, isipokuwa mwisho wa jambo lake humalizikia kwenye hili la qulla. Qulla wanavyoni wakatafsiri nini? Akasema alqul bidhammi lqafi adhullu wadhilla, ni mtu kudhalilika na kupata udhila katika dunia. Na waangalieni sana wenye kula riba, wallahi billahi wamedhalilika katika dunia. Kwa nini wamedhalilika? Kwa sababu wana laana ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana ya Mwenyezi Mungu manake ni nini? Ni mtu kufukuzwa katika rehma zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah tabaraka wa taala amenlani mwenye kula riba mwenye kuwakilisha la kula riba, mwenye kushuhudia ulaji wa riba, mwenye kuandika riba. Na ukifanya kazi benki, kazi ya benki ni uandishi, ni kalamu kwenda tu. Kwa hivyo hukuepukana na laana ya Mwenyezi Mungu, ewe kijana wa Muislamu. Suluhisho ni hili. Kazi ni nyingi ambazo ahalla Allah, fuata alizozihalalisha Mwenyezi Mungu. Na Mtume asema mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa badali mzuri ya kushinda ile aliyokuwa nayo. Bora tu imani na bora tu istiqama, na istiqama ni kila pahala. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema yamhaqullahu riba. Hii tutaieleza kwa ufupi sana baada jalsati al-istirah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Yaqulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala yamhaqu Allahu riba. Hapa wanavyuoni wa tafsiri wanasema ameweka wazi kwenye aya hii tukufu kuwa yeye Mwenyezi Mungu aiangamiza, aitoa baraka kabisa kwenye riba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huinua sadakat. Sadaka Mwenyezi Mungu huzipa daraja na riba Mwenyezi Mungu huziondoshea baraka. Haya yalotajwa wanavyuoni wanasema ni kama alivyozungumza Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Mwenyezi Mungu awaambieni katika Qur'ani, wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnas, kile mulichokitoa katika riba ili kiongezeke katika mali ya watu, fala yarbu inda Allah, hakiongezeki hiko mbele ya Mwenyezi Mungu. Wama ataitum min zakati, mulichokitoa katika zaka, turiduna wajha Allahi, mukitaka radhi za Mwenyezi Mungu, faulaika humul mudhifun, hao ndio wenye kuzidishiwa. Gawanya wewe mwenyewe kama mwenye akili, wapi pamedindimizwa na wapi pahala umepata barabara ya kuinuliwa. Barabara ya kuinuliwa ni fi sadaqat, katika riba wewe huna kuzidishiwa kitu chochote. Hii ni aya 39 katika suratul Rum. Kwa nini? Kwa sababu riba ni khabith. Riba khabithun shekhe, riba ni khabith, na khabithi ni kitu kichafu, na kitu kichafu, sikiliza Mungu kasema nini? Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kusema qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib, sema Muhammad, haviwi sawa viovu na vyema, hata kama kitakupendekeza wingi wa viovu, walau ajabaka kathratul khabith. Na mwanadamu desturi yake hupendekezwa na kuvutika na vitu ambavyo ni viovu. Aya ya 100 katika suratul Maida. Kisha Mwenyezi Mungu kaifunga aya kwa kusema fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, ya ulil albabi, enyi wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu na ili upate kufaidika katika dunia kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye jambo la uhabithi akasema wazi kwenye aya nyingine, haya Mwenyezi Mungu kati ya bei biashara na kati ya riba ni vitu viwili, kimoja khabithi na kimoja tayyib. Na desturi ya Allah Tabaraka wa Taala kwenye dunia hii anataka kuweka wazi vilivyo viovu, kuvitoa na vile vilivyo vyema, ili vyema vijulikane kwa upande wake na viovu vijulikane kwa upande wake. Allah asema liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ili Mwenyezi Mungu apate kupambanua wale ambao ni waovu wakitokamana na wale ambao ni wema. Wayaj'ala alkhabitha ba'dahum ala ba'dhin fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam. Qur'ani inasema na Mwenyezi Mungu ili awaweke wale watu waovu baadhi yao juu ya baadhi, awarundike pahala pamoja, awarushe katika moto wa Jahannam. Ulaika humul khasirun, hao ndio wenye kukhasirika, na wote wamelengwa wenye kula riba. Aya 38 katika suratul Anfal, kama alivyoshiria Ibn Kathir katika tafsiri ya aya hii. Kwa hivyo jua kwamba Allah tabaraka wa taala ameweka wazi la uharamu wa riba kwa kusema waharrama riba, Na akaharamisha riba. Aya 275 Suratul Baqara. Wasaraha, akaweka wazi, bi anna almutaamila birriba, kwamba yule mwenye kufanya muamala wa kiriba, muharibu llaha, huyo ametangaza vita na Allah tabaraka wa taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu alilosema, ya ayyuhalladhina amanu. Umeona nidaa ni ya waumini, enyi mulioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya min riba, muache riba iliyobaki, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini. Fa in lam tafalu, iwapo hamutafanya la kuwata riba, fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jitangazieni vita na za Mungu na mtume. Wa in tubtum, na ikiwa mutatubia, falakum ruusu amwalikum, ni haki kwenu yale mali, rasilimali yenu ni haki kwenu kuyatumia. La tadhlimuna, musidhulumu, wala tudhlamuna, na hamutadhulumiwa. Aya 278 mpaka aya 279 Suratul Baqara. Wasaraha, kisha akaweka wazi, bi anna akila riba, kwamba mwenye kula riba, la yaqumu min qabrihi, hatoweza kusimama kwenye kabri yake, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas. Wanavyuoni wanasema hataweza kusimama sawasawa kutoka kwenye kaburi yake isipokuwa kama mfano wa yule ambaye amenyakwa na shetani, amezogwa na shetani kwa ule shetani kumgusa. Na kisha Mwenyezi Mungu akaahidi, akampa onyo mwenye kurudi kwenye suala la riba na akawa amefikiwa na mauidha, na maidha siku zote hufanywa, na masemina siku zote hufanywa, mawaidha yamemfikia kila Muislamu kuhusu swala la riba, lakini akarudi akala riba, basi hapa Mwenyezi Mungu amemkatia haya, si sisi. Sikiliza aya, alladhina yakuluna riba, wale wanaokula riba, la yaqumuna, hawataweza kusimama kutoka kwenye makaburi yao, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas, isipokuwa nkama kusimama kwa yule ambaye amezogwa na shetani kutokamana na mas. Shetani amekupata kwa sawaza akawa anakuangusha. Kwa nini yote hayo? Dhalika biannahum, hilo ni kuwa wao, qalu, walisema, innamal bai'u mithlu riba, hakika biashara nkama riba. Mwenyezi Mungu akakataa, wa ahalla Allahu al-bai'a, lakini Mungu kaihalalisha biashara, wa harrama riba, akaiharamisha riba. Faman jaahu mau'idhatun min rabbi, yule alojiliwa na mauidha kutoka kwa Mola wake, fantaha, akajizuia, falahu ma salaf, ni yake yaliyokushapita, ile riba iliyopita basi atasamehewa. Wa amruhu ila Allah, na mambo yake atakuwekwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa man aada, lakini mwenye kurudi kula riba, faulaika ashabun nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, watakaa milele motoni. Aya 275 katika Suratul Baqara. Mwisho kufunga khutba ni aya ya 130 mpaka aya 132 katika Suratul Ali Imran. Mwenyezi Mungu pia akawanadia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu riba, musile riba, adhafan mudhaafatan, kwa kuzidisha juu ya kuzidisha, musile riba. Wattaqullaha, kisha mcheni Mwenyezi Mungu. Ona aya, kila kunadiwa waumini hupewa amri ya kumcha Mwenyezi Mungu, mcheni Mungu la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao umeandaliwa makafiri. Wa atiu llaha, mumtina Mwenyezi Mungu, warasula, na mtume, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Ndugu zanguni, haya ni machache na hayakuwa machache katika suala la riba, na yako mengi yanayohusiana na riba, lakini tunasonga mbele akipenda Mwenyezi Mungu kuangalia na wale wenye kula mali ya mayatima katika mujtamai wetu, hatari yake iliyozungumzwa na Allah tabaraka wa taala. Suluhisho ni hili: ikiwa hivi sasa wewe una pesa zako benki, unajua ya kwamba kuwa interest iko, kama ni mu'min haya mawaidha yamekufikia kweli, faida yote nenda kaitoe, baada dhalika uichakase, ndiyo toba, kwamba kwa kile kiwango kilichozidi toa, baada dhalika kivurumize tu kwa usaidizi wanaostahiki kusaidiwa, si kwa nia ya sadaka wala zaka, wala hupati thawabu yoyote ukifanya hilo. Tumefahamiana?
Na wanazuoni wameafikiana, sikiliza vizuri sana, inataka moyo, lakini sisi kina mwehu ambao kwamba unaweza kutoa hivi sasa kwenye benki yako faida kuna milioni 2, milioni 3, utaziangalia uziangalie, na nzitoe hizi nzitoe, pengine uziangukie ukose fahamu hapo hapo. Ataka moyo, ataka imani. Tumefahamiana sana. Wewe ndio useme pesa hizi sasa nende nikazitoe tu kwa watu zichakasike, mbaki na rasilimali. Ataka imani, na inataka mtu ambaye ni mtu Mungu amemuweka kwenye roho yake. Tumeelewana vizuri sana kwenye pesa. Sisi sikuchecha kwa sababu ya pesa, ndivyo sivyo? Lidhalika sisi tunasema msimamo wa wanavyoni, zichakase. Lakini nchi atasema lakini chakase shekhe, ni hayo mamilion? Hapana, wataka radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wanavyoni wanasema haina ruhusa pesa ya riba kurudi kwenye maslahi yako, isirudi kwenye mlango wako, hata kama mathalan nyumba yako ya kuvundikia huna shimo la choo. Lakini si ziko pesa chafu kana choo? Pesa chafu kama choo utasema wewe, lakini kwako si choo, wala hutazitoa. Lakini unaambiwa kwamba pia usijenge shimo la choo la nyumba yako, wala kuingia katika yoyote kati ya familia zako, itakuwa nkurudi kwako. Kwa hivyo ziwafaidishe wapi? Ziwafaidishe watu wa mbali kabisa, mafukara, maskini, mayatima, si kwa nia ya zaka, si kwa nia ya sadaka, na hupati thawabu zozote, isipokuwa tu pana barabara ya wewe ya kupata thawabu. Unajua unapata thawabu wako wapi? Milioni 5 hizi ni interest. Kwa nia na kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu natoka nazo kwenda kuzichakasa, sitaki zirudi nyumbani pesa chafu. Kwa kuukaza moyo wako kwa ajili ya Mungu kwa kuzitoa, utapata thawabu hapo. Ameukaza moyo liajili llahi kwa kuzitoa hizi pesa, na inataka moyo, lakini sio kwamba kwa mujarrad wa kuzitoa ile kufanya sadaka, kuita watu, kupikia watu, kununua. Na hiyo sasa hivi sasa mwenye interest mara nyingi ataka kuzivuruga, pengine atakwenda kununua magunia ya miraa tu, alesi kadhalika, nunue magunia ya miraa, wape watu wa miraa, watu wa pombe, watu wa nazi hawa. Tumeelewana vizuri sana ikhwatal iman. Chakasa kwa sababu waweza kufa wakati wowote. Ukifa ukifufuliwa siku ya Kiyama, alionyeshwa Mtume SAW sallama watu ambao wamefurwa mitumbo, na pana riwaya nyoka huonekana ndani ya matumbo yao. Alipoulizwa Mtume SAW sallam, Mtume kumuuliza Jibril, watu gani hawa? Mtume kaambia hawa ni wale wenye kula riba. Ndugu zanguni katika imani, pana mayatima chungu mzima ambao maskini za Mungu. Pana watu ni abnau sabili, wameunga masomo kwenye boarding tofauti tofauti. Kuna watu wamechatizika na fees. Wallahi, ikiwa una riba yako wewe, nenda kaichakase, uwatafute watu hawa wajimudu na wao katika usomi, japokuwa wewe hutapata chochote. Mwenyezi Mungu atajua atakulipa kinamna gani kwa kuukaza moyo, kwa kujichakasa na mali ambayo ya haramu. Allahumma aiza alislam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.